Hakuna Matata.
Leo ninataka kukuonyesha jinsi gani unaweza kuformat flash yako, flash drive yako. Kama unavyoona mimi nimechomeka flash drive hii hapa, na nikichomoa tunaona inaondoka, na nikichomeka inatokea. Sasa flash disk, jinsi ya kuiformat. Tuna format vipi flash disk? Unaona inafunguka hapo. Una format vipi? Unakuja una right click hapa hivi na utakuja format. Hii ni Windows 11 natumia. Kwa hiyo uta click hapa format. Ukiclick format tutokea kitu kama hiki. Kitokea kama hapa capacity, manake uwezo wa flash disk yako ni uwezo gani? Kwa hiyo flash yangu mimi ni 7.49 GB, ni GB 7.49 GB. Hapa ni unachagua file system. Flash yako inatumia file system gani? Fat file 32 ni nzuri sana kwa matumizi ya kama unataka kutransfer data, miziki, vitu hivi. Lakini kuna baadhi ya file 32 inaweza kusoma kwenye Mac, inaweza kusoma kwenye kompyuta tofauti tofauti. Ni mfumo fulani wa kizamani, lakini ni mfumo ambao unasoma kwenye file system nyingi sana. Ila watu wengi wanapenda kutumia new file tested file system. Hii new tested file system ni mfumo mpya na mara nyingi huwa watu wanatumia Windows, computer kwa Windows kwa Windows, na files zikiwa katika, ukiformat flash yako kwenye mfumo wa NTFS ni mfumo ambao utaweza kukufanya kompyuta yako, labda kwa mfano umecopy file na copy kidogo speed tofauti na file 32 ambayo hii default ni inakuwaga mara nyingi ni slow kidogo, sema sio fast kama NTFS. Na mara nyingi file 32 inatumika kwa flash tu, na kwa hard drive mara nyingi penda kutumia kuformat kwa NTFS. ENTSF hii ni nzuri zaidi kwenye hard disk, ila hii ni nzuri zaidi kwenye flash disk pia, kwa sababu flash disk inatumia mfumo tofauti wa magnetic stripe. Sawa, tunaendelea hapa. Allocated units ni kiwango cha allocated. Unaweza kuweka default size, unaweza hizi ni allocated bytes, yani ziweke pembeni kwa ajili ya kuifanya flash yako iweze kusoma kwa haraka. Kwa mimi naweka default hapa. Tunaweza kuweka jina la flash disk yetu, tutafuta labda tutaweka flash, na hivi ndivyo unavyo flash. Hapa kuna quick format. Quick format maana yake unataka kuformat kwa haraka, na kuformat kwa haraka madhara yake ni kwamba mtu mwingine akichukua flash yako anaweza akajaribu kurecover mafaili ya nyuma na akayaona uki quick format. Kwa mfano tuki quick format hapa sasa hivi tumeformat, lakini tunakuwa tuna format flash kwa haraka tu, ila vitu vinaweza vikapatikana baadaye, mtu akivihitaji avipatikana baadaye. Tofauti na ukiklik hapa, ukitoa tiki hii na ukaklik start hapa sasa hivi una format, maana yake vitu ambavyo viko humu kuna asilimia chache sana vya kuweza kuvipata tena, kwa sababu vinakuwa vimekuwa deleted kabisa kwenye flash yako, na ndio maana inachukua muda. Utaona kidogo itachukua muda ukitofautisha na kuformat kwa quick format. Sasa hapa tuna format hivi flash, na kumbuka kwamba tunavyoiformat flash kwa mfumo huu, maana yake kama kuna taarifa zozote au data zozote ambazo tuliziweka kwenye flash yetu hazitaweza kuwepo, maana ya kwamba tutaweza kurecover file zetu za zamani. Kwa hiyo mfumo huu wa kuformat ni mzuri kama endapo unataka kumpa mtu flash na asiweze kuona vitu ambavyo vilikuwepo ndani ya flash mara ya kwanza kabla hujampa. Unaweza ukampa mtu flash na yeye akachukua hiyo flash disk yako akakopi vitu ambavyo umempa, lakini baadaye akarecover mafaili ambayo yalikuwepo mara nyuma ya kabla ya hujampa flash, maana yake akapata taarifa ambazo wewe hukutaka labda yeye azipate. Kwa unapokuwa ume quick format, umeformat tu partially, kwamba bado hujaweza kuformat flash disk yako au hard disk yako kwa ujumla. Sijui tunaelewana hapo. Na pia ufomati huu mara nyingi watu hutumia kama wa quick format kama ni njia haraka ya wao kufanya maamuzi ya kwamba sasa nataka kuformat na quick format. Lakini mimi nadhani ni kwamba ni nzuri kama endapo unataka kuhifadhi vitu vyako na watu wasiweze kuvipata na vitaweza kuwa salama kwako tu, ni kufanya format hii, japo inachukua muda, lakini ni njia salama kwako pia, ni ya kuzuia wewe usiweze data zako, unakuta picha zako labda umeweka au vitu vyako umeweka vya siri, na flash baadaye unataka kumpa mtu, anaweza kuvipata hivyo vitu. Inachukua muda, na kama mnavyoona hapa inachukua muda, nafikiri inachukua kama dakika 5 Kama sikosei. Itachukua muda kidogo kwa sababu inaenda inafuta faili zote ambazo ziliwahi kuwa kwenye hii flash. Na hapa maana yake ni kwamba hata kama tukimpa mtu sasa hivi vitu, akijaribu kurecover hataweza kuvipata. Umeona? Hapa itaendelea kuformat kama mnavyoona, itaendelea kuformat na itaformat taratibu sana, inaweza kufuta mafaili yote. Naomba uache comment yako hapo chini kama una swali lolote, naomba uniulize. Na hii ndio njia ya kuformat flash, na nitakuonyesha njia nyingine hapa sasa hivi. Nataka tu isubiri imalize hii, itamaliza muda si mrefu, nafikiri tuone nini kitaendelea. Ukiformat na utaona hata GB pia zile unasemaga flash yangu bado nikiformat naona bado kama kuna kilobyte fulani zinaenda. Sasa leo tutaenda kujibu maswali yote, tutaangalia kwa pamoja tuone nini kinaendelea. Naomba usikate tamaa kwamba hii ni njia mbaya. Hapana, ni njia nzuri sana na itakusaidia. Ukiwa na tabia ya kufanya hivi, maana yake wewe utakuwa umejilinda na upotevu wa taarifa zako, mafaili yako, vitu vyako. Hii ndio njia sahihi ya kuformat. Watu wengi huwa wana click to quick format, lakini hawajui quick format ina madhara gani mbele.
Kama unavyoona hapo sasa hivi flash inawakawaka, ina blink, ina format hapo, na bado hatujamaliza process yetu ya kuformat, inaendelea kama mnavyoona, bado inaendelea, na huku flash bado inaendelea kublink na ninajaribu kuiformat hapo. Inachukua muda, lakini ni njia sahihi. Kama unavyoona process inaendelea huku.
Yes, sasa kama unavyoona imemaliza. Sasa hapo imemaliza kuformat na tuta click OK. Imechukua muda kidogo, nilikuwa nimepause video. Sasa tutaendelea. Ukija hapa ndani kwanza umepata kuona kwamba file size yetu imerudi vile vile. Hakuna used, hakuna bytes wala nini. Hapa ni file size sawa sawa. Kama unavyoona ni free space ni 7.48 na hii ni 7.48 capacity. Yaani tumeformat kwamba sasa hivi hapa hakuna kitu kilicholiwa. Umeona free space na space yake, total space ziko sawa. Huu ni mfumo mzuri wa kufanya formatting, na hapa nitakuonyesha kitu kingine watu hawajui. Unaweza ukaingia properties, ukaja ukaingia tools. Hapa kuna kitu kinaitwa check for errors. Ili uwe salama na flash yako, una click hapa na uta click repair. Hii ina check for errors. Kama kuna mafaili bado kuna shida yoyote kwenye flash inaweza kurekebisha. Umeona sasa hivi nakwambia hakuna errors zilizopatikana wala hakuna shida iliyopatikana kwenye flash yako. Na mara nyingi mimi huwa sipendi kufanya defrag, lakini unaweza ukafanya defragment, ila sidhani kama flash ikiwa na uwezo mdogo unaweza ukaifanyia. Hamna, hii ni kupanga mafaili, ni kitu kingine hiki. Kwa hard disk ni sawa, ila kwa flash sidhani kama ni sawa. Umeona hapo utaona vitu vyote, sharing hiyo custom. Basi kwa somo hili hapo unaweza kubadilisha jina, na hivi ndivyo unaweza kufanya flash ukaiformat vizuri ili uweze kupoteza taarifa za zamani na mtu mwingine asiweze kuzipata. Na hapa sasa hivi flash yako iko salama, unaweza ukamwekea mtu vitu unavyotaka kumwekea na umpelekee, na hata uweza kupata vitu vya zamani vyote ambavyo vilikuwa kwenye flash hii. Na asante sana kwa kuangalia, naomba usisahau kusubscribe channel yetu, na karibu sana. Na kama kuna swali lolote au kuna jambo lingependa niendelee kulielezea zaidi, nitalielezea pia. Ukinitumia kwenye comment hapo chini, mimi nitalielezea. Nashukuru sana, naomba usisahau kusubscribe channel yetu. Asanteni.